Habari mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikitaka na kutaka kujuzwa kutokana na hali ya Professor Jay ambaye ni mwanamuziki mkongwe kabisa wa hip hop katika tasnia hii hapa ya Tanzania, lakini pia alikuwa mbunge wa Mikumi na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa ukaribu sana, kwa sababu matukio yake yameweza kuwa mengi na yameweza kupenetrate na yameweza kutrend sana kutokana na first of all alipozushiwa kwamba ameweza kufariki, lakini baadaye zikaja taarifa zikakanusha kwamba ni mtu ambaye bado anaendelea na matibabu na yuko vizuri kwa ujumla. Lakini pia bado watu wakitaka kujua hali yake kadha wa kadha ikiwa inaendeleaje, lakini ni kutoe tu hofu kupitia katika ukurasa wa Majizo ambaye ni mume wake Elizabeth Michael aliweza kusema Joseph Haule wa Mitulinga, hatuhitaji kukumbusha na kukumbusha aliyoyafanya kwenye mziki wetu. Ni legend anastahili heshima kubwa, lakini pia ni mtu mwenye utu tunaomfahamu, tunaweza kushuhudia hilo bila kupepesa macho kwa huyu jamaa yuko cool. Aliendelea kusema yupo kitandani, hajaomba msaada, lakini sisi tunatambua wajibu wetu kwake. Yule ni ndugu yetu, hatuhitaji aje atuombe, tuko hapa kwa ajili yake sababu tunajua ugumu wa analolipitia. Niwaambie sana sana sana, tuichangie, mimi na familia yangu tutafanya hivyo, na kwamba na wewe mchangie Professor Jay, upone haraka Jay, hapo vipi iwe sawa. Ikiwa ni maneno ya Majizo ambaye ni mmiliki wa EFM lakini pia na ETV, amekuwa akionekana kuguswa na ile situation ambayo imekuwa ikimkumba Professor Jay. So bwana, unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba Professor Jay ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema sana, na watu wamekuwa wakimtambua Professor Jay kwamba ni mmoja kati ya watu ambao tasnia hii hapa ya mziki wameweza kuifikisha mbali na ameweza kuitoa kule kwenye magumu mpaka akafika hapa alipofika. Lakini pia mambo mengi yakaendelea kutokea kwa Professor Jay kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuletwa na Mange Kimambi na zile clips ziliweza kuvuja ambapo Professor Jay alikuwa mahututi na alikuwa ICU. Moja kati ya watu ambao wameweza kuchukua hatua kali kutokana na swala lile pale, na anajulikana kwa jina la Jongwe, na kuweza kusema kuna mambo huwa namwachia Mungu na kuna mambo huwa nachukua hatua. Believe that. Yes, hivyo ndivyo ambavyo alivyoweza kusema Jongwe. Lakini baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi aliweza kuposti picha, lakini pia na ile posti ambayo yeye aliweza kuposti na kuweza kusema kwamba hivi, kaka, chukua tu hatua, sisi Mange Kimambi app tumejidhatiti kwa vielelezo. Huko mahakamani sisi tutawaleta wenye vielelezo mpaka za hospitali za infections walizopata. Tunao mashahidi wa kutosha wa kusimama na kusema nilichoandika, mpaka housekeeper wa hoteli yenu kaongea. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kusema Mange Kimambi. Pia akaendelea kusema kwamba kwa hiyo tuko tayari kwa mpambano wa mahakamani. Siandiki habari ambazo hazina vielelezo, naandika habari ambazo hata mtu Akinifungulia kesi ya madai nitamshinda. Aliendelea kusema tunawakilishwa na mawakili wazuri sana na tunawalipa monthly bila hata kuwa na kesi. Wewe ukiwa tayari sema tu. Aliendelea kusema usitutishe nyau, Mange Kimambi up. Hatuandiki habari za uongo, tunaandika habari ambazo tunaweza kuziprove mahakamani. Mtu unajijua hizo ndio tabia zako, then unakuja kututishia. Moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Wema Advocacy aliweza kusema sasa anatuletea makasiriko, sisi ndio tulimwambia afukue mtaro, angebaki njia kuu tu. Lakini pia Drabusa aliweza kusema mzee wa jicho. So unaweza kuona a lot of things ambazo zimeweza kutokea kutokana na situation ya Professor Jay, lakini pia na ugonjwa wake. Bado Watanzania wanataka kujua na kutaka kutambua kwamba ni nani ambaye ameweza kuvujisha video zile pale za Professor Jay. Lakini hapo hapo ni kama vile kuna makundi mawili, ikiwa kundi moja ni la kutetea ama kumtetea Mange Kimambi kwamba Watanzania wanapaswa kufahamu hali ya Professor Jay, lakini pia kuna upande mwingine wanasema yes, kitu kilichofanyika si cha kibinadamu, bali ingetakiwa watu watumie utu na wala si kumdhalilisha mwenzao. Hiko ndiko kitu ambacho wengine wamekuwa wakikisema, lakini wengine wakiamini kabisa kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya Mange na kuweza kuvujisha clip ni kuwapa habari wa Tanzania na wajue kwamba Professor Jay anaendeleaje, lakini pia watu waelewe kwamba Professor Jay ni mmoja kati ya watu ambao wako very special na wako vizuri tu, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza kumpa sifa nyingi sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wenye tabia nzuri, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwaga cool sana. Na Professor Jay kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya mpaka watu wengi wamekuwa wakimpa kipaumbele na kuamini kabisa ya Professor Jay anahitajika kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata msaada, lakini pia wangeweza kupata maombi ya kutosha ili aweze kuwa sawa. Una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.